Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, juu Mwenyezi Mungu amesema, idha ayqadha ar-rajulu ahlahu, itakapo. Hapa ndipo tunapofunzwa ethics za mtu kuwa baba. Manake ule ubaba si kwamba mtu unaleta chakula tu au ndo unalipa rent tu au unalipa bills tu au na no. Mtume anasema idha ayqadha ar-rajulu ahlahu, baba atakapowaamsha watu wake, ahli yake, kwa mwanamkewe na wanawe, fasallaya rak'atayn, siku hiyo, alafu wakasali pamoja rakaa mbili. Na hizi hadithi ndo zinatufunza kwamba mwanamume anatakiwa awe kiongozi. Hatusemi wanawake wawekwe nyuma, la, lakini tunasema kwamba baba ndo anatakiwa awe, he is the mirror in the house. Maanake ndo ni kioo katika jumba na vile vile ni kioo cha jamii na kioo cha taifa kwa jumla, na mwanamke vile vile. Idha aikadha ar-rajulu ahlahu, basi baba au mwanamume anakusudia ni baba, fa sahibul bait, atakapowaamsha watu wake, fasallaya rak'atayn, kisha pamoja wakasali rakaa mbili, kutiba min adh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Mtume anasema basi wote wawili hawa baba na mama. Unaona mambo hayo, Uislamu haujampendelea mwanamume. Jukumu la kuamsha kapewa mwanamume taban, kwa sababu mwanamume ndio kapewa ndio kazi kubwa. Mambo mengi katika Uislamu kaelemezewa yeye, kwa sababu yeye ndo anatakiwa awe masuul. Lakini katika ujira akishakufanya hivyo, Mtume anasema kwamba huandikwa wote wawili, minadh-dhakirina Allah wadh-dhakirat. Mwenyezi Mungu anaandika katika daftari lake, anaambia malaika waandikeni hawa katika watu wenye kulikumbuka sana kwa wanaume na wanaokumbuka sana kwa kike, waandikeni majina yao, glorify their names. Kama ni mtu manake unasema highlight their names, ndio manake kwamba majina yao tu hawa yanakuwa highlighted, yanaandikwa kwamba kwa wino ambao unakuwa umekoza kwamba hawa ni watu wengine. Ndio hata kama skuli vile wanafunzi wanafanya, unakuwa na wingi, lakini wengine wanakuwa wanasema hawa ni top star, hawa ni bright bright students, maanake unawekwa pale genius. Why? Kwa sababu umeacha kitanda chako, sio mchezo. Baridi kali kama hii, mtu unaacha usingizi mtamu, unaacha mtu umechoka. Basi baba mtu unapoamsha watoto wako na mkeo, kwa hakika haya ni mambo yana ujira mkubwa. Maanake Mwenyezi Mungu anasema kwamba unaandikwa, sasa malaika wanaambia muandikeni hawa katika adh-dhakirina wadh-dhakirat. Kwa katika swala la msingi ambalo lazima sisi kama Waislamu tuhimizane. Je, swala ni kwamba je, ikiwa baba hana tabia hii? Taba, ikiwa baba hana tabia hii, ana dharura au hana dharura, basi mama hakuna ubaya kwamba mama asianzishe hii. Hii ndio katika mambo mazuri. Kwa hivyo mama ayafanye, eh? Hata ikiwa weekdays let's say itakuwa ni uzito hususan kwa watoto kwenda skuli asubuhi, basi tufanye ni weekend, tuhimizane katika hili. Kwa hivyo mama naye akiwa anasaidia katika hili, yule baba, Kiswahili tunasema atatahayari, ataona mke wangu tena ananiamsha mimi kusali usiku na kulala tena alfajiri tena kwa mtihani, ataona haya. Kwa hivyo naye atajihimu katika haya mambo, na maana ndio kheri itakopatikana. Na fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, Mwenyezi Mungu anasema katika haya mambo ya kheri basi watu washindane. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa haya. Iko nyingine hadithi nyingine, zipo nyingi. An Jabir radhiyallahu anhu qala, kutoka Saidina Jabir, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna fil layli saa, katika usiku huu tunauona kuna saa, kuna nyakati, kuna wakati, saa moja, la yuwafiquha rajulun muslimun, ambalo hawezi kusadif au kuliwafi kulipata Muislamu yote, yasalu Allah khairan min amri dunya wal akhirah, ambalo akiwafik akisadif kwamba akamuomba ikitokea katika hilo saa akamuomba Mwenyezi Mungu chochote katika mambo ya dunia, chochote. Watu tuna madhiki, tuna mashakil, kila nyumba inafukuta. Kila unazungumza naye anakwambia mimi hivi, mimi hivi, mimi, nyumba zinafukuta. Sema hizi kuta tu ndo zinakuwa zinatustiri, alhamdulillah. Lakini kuna mambo mengi maisha yamekuwa kidogo mazito, na huko nje makazi mengine yamekuwa sakili, yani mtu anakwenda kazini, lakini ndio ile kwamba huna budi, lakini hata hiyo kazi yenyewe huipendi, ni mtihani. Lakini sasa unaomba Mwenyezi Mungu akupe subra, Mwenyezi Mungu akupe moyo, kwa sababu lazima you have to provide for the children, you have to look after the family na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuna mambo mingi sana, lakini Mwenyezi Mungu anasema ikisadif kwamba mtu akaamka usiku akalipata hilo saa, Yasalu llaha khairan min amri dunya, akawa huyu mtu anamwomba Mwenyezi Mungu chochote katika mambo ya dunia wal akhirah, na chochote. Na afdalu dua ndo ile rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Maana imemaliza kila kitu, imemaliza kila kitu. Na ile juzi ambayo tumefundishwa na Sheikh Muhammad hapa ya kuombea rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Mashaallah, Mungu ambariki Sheikh wetu. Kwa Mwenyezi Mungu anasema, unaomba rabbi auzi'ni, maana nijalie, ai alhimni, nijalie miongoni mwa wale ambao tutakumbuka na kushukuru neema zako. Maana neema za Mwenyezi Mungu ukijaliwa ile kuzishukuru, basi wewe ni mtu mkubwa. Hii kuweza kuzungumza ni neema kubwa sana. Hii kuweza tukakutana kama hivi ni neema kubwa sana, lakini hatukumbuki neema ya kuweza ukala chakula kikapita kikasagika. Kuna watu kula hawezi, kuna watu kulala hawezi, migongo inauma, mbavu zinauma, kuna watu miguu kwenda hawezi. Hizi pia ni neema. Neema sio kuwa na mali tu jamani na kuwa tajiri. No, siha, kuwa na time, kukumbuka kheri zote. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Na vile vile unikumbushe kwamba Mwenyezi Mungu nikakushukuru neema ambazo zote umenineemesha mimi na wazazi wangu. Subhanallah, ni dua kubwa. An'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan. Alafu vile vile Mwenyezi Mungu anaambia nijalie miongoni mwa watu ambao watakao jihimu kufanya mema, wa an a'mala salihan tardah, mambo ambayo mema ambayo yatakuridhisha wewe. Wa aslih li fi dhurriyyati, wa aslih li, na vile vile nifanye ninyooke, ninyoshe wanangu. Maana ni dua kubwa sana. Ala kulli hal, unaomba dua kwa lugha yoyote. Mtume anasema ukamka usiku, mtu akaomba lolote kuhusiana na dunia na akhera, illa a'tahu iyyah, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yaani kiumbe yote akisadifu haya, Mwenyezi Mungu anasema a'tahu iyyah, Mwenyezi Mungu humpa. Wadhalika kulli laila, anasema na hiyo ni kila usiku. Lakini hatujui siri kaiweka Mwenyezi Mungu, kuna siri kubwa hatujui sisi. Tunaenda, unaenda kwa viumbe, unaenda sijui kwa mtu fulani, nitizamie mtu fulani, niombee dua. You have a direct access to Allah. Allah is the only one who can solve your problems. Watu wanakusema, watu wanakufuatilia maisha yako. Forget about it. Hakuna mtu ambaye atafurahishwa na maendeleo yao kabisa kabisa. Maendeleo yako wewe kama binadamu au maendeleo yangu hayatawafurahisha hata Waislamu. Kwa hivyo yasikuchukize haya ukawa huna raha, unaishi na stress. Kwa nini watu wananisema? Kwa nini watu wananifuatilia? Yes, they will. Watu lazima watakusema, na watu walimsema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walimfuatilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walitaka kumvunja moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walitaka kubomoa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi iweje nyumba yangu mimi na nyumba yako? Watu walimsingizia Ummul Mu'minin Aisha kwamba kazini. Can you imagine? Sio kitu kidogo hicho, ili kutaka kufanya nini? Kumbomolea nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walivyokuwa mahasid na mafisadi, mpaka ikateremshwa Suratu Nur. Suratu Nur tutakuja kuizungumza inshallah katika tafsiri zetu na ahkamu zilizokuja zile za katika kumhukumu Bibi Aisha na kila kitu. Na sura imeanza na ukali kweli kweli, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Yani sura imeanza kwa ukali kwamba wakati tuhuma zinafukuta Bibi Aisha kazini hivi na hivi na hivi, huku Mwenyezi Mungu analeta wahi, anasema mzinifu wa kike na wa kiume wapigeni bakora mijeledi 100, wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, wala msije mkaingiwa na huruma. Ndo Mtume analetewa wahi pale, ikithibiti wanachokisema hawa kama ni kweli, hapana huruma. Can you imagine that situation? Kwa hivyo watu walileta kutaka kubomoa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume hakutetereka. Falidhalika fastaqim kama umirt, innaka ala alhaqqi almubin. Mwenyezi Mungu anaambia katika nyingine, wewe kaa katika msimamo, usikubali mtu akakubomolea nyumba yako, usikubali mtu akaja akaleta fitna akakufarikisha na wazee wako au na watoto wako au na jamaa zako au na kazi yako. No, no, no. Stick on the right path. Wewe na Mwenyezi Mungu, amka usiku, finish. No if no but, hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo ni miongoni mwa mafunzo tunajifunza katika fadhila za kusimama usiku. Aha. Tunaendelea. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka bibi mama yetu Ummul Mu'minin Aisha, Mwenyezi Mungu awe radhi, anasema qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta tafattarat qadamahu, Mtume alikuwa akisimama usiku mpaka miguu yake ikawa inachoka inavimba. Muttafaqun alayhi. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.